Nanenane jijini Dodoma, na hapa nimefika katika banda la Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali GCLA kuonana na Dr. Shimo Peter ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi wa uchunguzi wa bidhaa na mazingira. Kuna mengi ambayo tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na suala zima la uchunguzi wa bidhaa pamoja na mazingira. Ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na tumefika hapa katika hili banda la GCLA. Nia kubwa tunataka kujua kwa ufupi sana kuhusiana na majukumu ya GCLA, lakini pia kuhusiana na hii kurugenzi ya uchunguzi wa bidhaa pamoja na mazingira.
Kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2016 inaitambua Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kama ni maabara ya rufaa nchini Tanzania katika shughuli za uchunguzi wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Mamlaka ya Mkemia Mkuu wa Serikali ina majukumu mbalimbali, ambako jukumu lake la kwanza ni kufanya uchunguzi wa sampuli na vielelezo mbalimbali ambavyo vinahusiana na uchunguzi. Lakini sehemu ya pili, mamlaka inasimamia shughuli sheria kuu tatu. Sheria ya kwanza ni sheria ya mamlaka ya Mkemia Mkuu wa Serikali ambayo inahusisha kwamba maabara zote nchini za kemia zinatakiwa kusajiliwa na maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Lakini katika sheria hiyo mamlaka inatambua au imekaimishwa, imepewa kazi ya kusimamia kituo cha kuratibu matukio ya sumu nchini ambacho shughuli zake zinatambulika nchini na kuhakikisha kwamba matukio yote ya sumu yanaripotiwa katika hicho kituo. Na sheria ya tatu inahusisha sheria ya kuratibu na kusimamia teknolojia ya vinasaba vya binadamu, ambako mtu yoyote anayejihusisha na teknolojia hii anatakiwa kusajiliwa na Mkemia Mkuu wa Serikali ili aweze kutambulika kwamba anatumia hiyo sayansi ya teknolojia kwa mujibu wa sheria. Katika sheria ya kwanza ambayo nimezungumzia ya uchunguzi, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inajihusisha na uchunguzi wa vielelezo na sampuli mbalimbali zikiwemo sampuli zinazohusiana na makosa ya jinai, sampuli za vinasaba vya binadamu na sampuli za bidhaa na mazingira, lakini pia na sampuli ambazo zinahusiana na mahala pa kazi. Kwa hiyo yote haya ni katika kumlinda afya na mazingira ambayo binadamu au Mtanzania anayapitia. Na katika swali lako la pili kuhusiana na kurugenzi hii ya uchunguzi wa bidhaa na mazingira, kurugenzi hii imejikita zaidi katika uchunguzi wa kimaabara wa bidhaa mbalimbali ikiwemo vyakula, dawa, dawa za kisasa na dawa za asili, lakini pia inajihusisha zaidi katika uchunguzi wa sampuli za uchafuzi wa mazingira na sampuli ambazo zinahusiana na mahala pa kazi. Yote hii ni tunaweza kuweza kutoa huduma kwa kuhakikisha kwamba Mtanzania au mwananchi yoyote yule anapata hii huduma katika maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kupitia hii kurugenzi.
Sawa. Katika hii kurugenzi yenu umesema ya uchunguzi wa bidhaa na mazingira. Tuko katika maonyesho ya Nanenane. Yaani natamani kujua mkulima akija katika kurugenzi yenu hii ni nini hasa anakwenda kupata?
Katika kurugenzi hii kwa muktadha wa maonyesho haya Nanenane, mkulima kwanza, Mkemia Mkuu wa Serikali kwa sababu ya kuwezeshwa na serikali katika kuwa na mitambo ya kisasa kabisa, cha kwanza atapata huduma ya kupimiwa pembejeo zake kwa kutumia maabara au vifaa ambavyo ni vya kisasa na wataalamu waliobobea, kwamba anaweza kupimiwa mbolea, anaweza kupimiwa viuatilifu, lakini pia anaweza kupimiwa dawa ya mifugo ambayo inatumika katika kutibu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tutaweza kupima afya ya udongo, kwa sababu Mkemia Mkuu wa Serikali amewezesha vifaa mbalimbali kuweza kupima viambata vyovyote vilivyomo katika udongo wake na kuweza kumshauri kwamba viambata vilivyomo katika udongo huu ambao unaenda kuutumia vimo kiasi hiki. Kwa hiyo sasa ataenda kwa afisa ugani, ataweza kumshauri kwamba kulingana na afya ya udongo ulionao unatakiwa ufanye kitu gani ili uweze kupata mazao na tija ya kutosha. Na kwa upande wa tatu, na mamlaka ina uwezo wa kumpimia ubora na usalama wa bidhaa zake ambazo amezalisha, kwamba tunafahamu kuna shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa akizitumia ikiwemo kutumia hizo dawa au viuatilifu, dawa ya mifugo na mbolea mbalimbali, lakini katika eneo lile ambalo ametumia katika kulima au katika ule udongo, sasa vinawezekana hivi vyote vikawa vimehamia kwenye bidhaa au mazao ambayo amezalisha. Kwa hiyo maanake Mkemia Mkuu wa Serikali ataweza kupima masalia yoyote yale yaliyomo katika bidhaa au kile chakula ambacho amezalisha. Na hii inawezekana ikawa ni chakula, lakini pia ni dawa na dawa asili. Kwa hiyo tunaangalia masalia yoyote ya viuatilifu, masalia yoyote ya dawa za mifugo, inawezekana ikiwemo na madini tembo, lakini inawezekana katika uzalishaji au utunzaji wa vile vyakula alivyozalisha mkulima au katika mnyororo mzima inawezekana kukawa kuna sumu kuvu. Kwa hiyo Mkemia Mkuu wa Serikali ana uwezo wa kupima vyote hivi na kumhakikishia kwamba bidhaa au chakula au dawa ulizonazo Zinafaa kwa matumizi ya binadamu, lakini pia kwa watu ambao wanasafirisha nje ya nchi. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia maabara ya mkemia mkuu wa serikali kuhakikisha kwamba bidhaa alizozalisha katika shamba lake zina uwezo au zinakubalika katika soko la Tanzania na soko la kimataifa.
Sawa, kwa mengi ambayo umenieleza, naona kwamba kila mwananchi kumbe basi anayejihusisha na kilimo ama bidhaa, uzalishaji wa aina yoyote ni mhusika moja kwa moja wa GCLA. Sasa natamani kujua kama mwananchi wa namna hiyo anawezaje sasa kuifikia GCLA kuweza kupatiwa mahitaji kama hayo? Labda mimi nina bidhaa yangu, nina mahindi yangu, ama nina udongo unahitajika kupimwa.
Kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu ambao serikali imeiwezesha mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imefungua kanda, ina kanda sita ambako tuna kanda ya kati ambako ni hapa Dodoma ambako ndio makao makuu ya taasisi yetu, lakini tuna kanda ya mashariki ambako ilikuwa na tuna maabara pale za mkoa wa Dar es Salaam.
Yeah. Okay.
Tuna kanda ya Ziwa ambako ofisi zetu ziko Mwanza, tuko kanda ya kaskazini ambako tuna ofisi zetu ziko Arusha, tuko nyanda za juu kusini ambako ofisi yetu iko Mbeya, na tuko kusini ambako ofisi yetu iko Mtwara. Lakini hatujaishia hapo, tumefungua madawati pia ili kuweza kuwasogelea wananchi karibu zaidi.
Yes.
Tanga tumefungua dawati kwa ajili ya kuhudumia mkoa wa Tanga kimkakati, lakini Geita pia tumefungua dawati letu kwa ajili ya kimkakati kuhakikisha kwamba wadau wote walioko pale tunawafikia. Na mwisho tuna dawati jingine ambalo tumefungua liko Songea, ambako na lenyewe tumefungua kimkakati ili kuhakikisha kwamba maeneo yote yanapata huduma. Kwa hiyo unachotakiwa tu kufanya mkulima ni kuwasilisha sampuli yako ukiwa na barua ukimhitaji mkemia mkuu wa serikali akufanyie kitu gani, akupimie kitu gani. Kama huna uhakika utaongea na wataalamu watakushauri ni kitu gani ambacho kinapaswa kuweza kuingizwa katika au katika kufanyiwa uchunguzi. Na hii yote itakurahisishia, na wewe popote ulipo pale hutahitajika kusafiri kuja mpaka Dar es Salaam au mpaka Dodoma. Popote ulipo pale utaacha sampuli yako pale, mkemia mkuu wa serikali kwa gharama zake yeye mwenyewe atafanya uchunguzi, na baada ya hapo utapata huduma hiyo kwa gharama nafuu kwa kulinganisha na sehemu zingine ambazo ungeweza kupata.
Sawa, ni mengi sana umeweza kuniambia na nimeona ni kazi kubwa ambazo kumbe ni za muhimu pia kufanyika katika nchi yetu. Sasa natamani kujua umahiri wenu unakuwa umesimama sehemu gani nyinyi kama GCLA?
GCLA maabara ambayo ni ya kihistoria ambayo ilianza tangu enzi za mkoloni Mjerumani mwaka 1895 mpaka kufikia leo, ina maabara zake zote ambazo ziko Dar es Salaam na iliyoko kanda ya Ziwa zimepata umahiri kwa kupata ithibati ya kimataifa.
Okay. Unamaanisha nini? Okay.
Maanake kwamba zina uwezo wa kukupimia bidhaa yako na kuwa kubalika katika nchi yoyote ile, kwa sababu ukishapata ithibati unakuwa unakubalika katika dunia nzima, kwamba inakutambua kwamba umahiri wa wataalamu wako, umahiri wa maabara yako, umahiri wa miundombinu na mbinu za uchunguzi ambazo unazitumia ni zile ambazo zimekubalika katika ngazi ya kimataifa. Na katika maabara naweza nikakutajia, tuna maabara ya vinasaba vya binadamu. Hii ni maabara ambayo imepata ithibati, na ninapozungumzia ithibati ni ithibati tunasema ISO 17025 ya mwaka 2017, yani ni maabara ni standard au viwango vya kimataifa ambavyo vinatumika duniani kote kwa maabara.
Kwa hiyo ina maana ukienda nchi yoyote vinakubalika.
Ukienda hiyo, yes, zinatumia maabara hiyo. Kwa hiyo tukitoka hapo tuna maabara ya chakula ambayo na yenyewe ina ithibati, tuna maabara ya forensic toxicology na yenyewe ina ithibati, tuna maabara ya mazingira ambayo inapima uchafuzi wa mazingira na yenyewe ina ithibati, na tuna maabara nyingine ambayo iko kanda ya Ziwa, maabara yetu ya mazingira na yenyewe imepata ithibati, na maabara zingine ziko katika hatua za mwisho kukamilisha uchunguzi. Kwa hiyo manake tunapofanya hivi ni maabara ambazo tunakuwa na uhakika na matokeo ambayo tutakupa yatakuwa yanakubalika, lakini pia unakuwa unapata thamani ya fedha kwamba ukishapima mara moja manake unaruhusiwa kuingia kwenye soko lolote la kimataifa.
Naam, huyo ni Dr. Shimo Peter ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi wa uchunguzi wa bidhaa na mazingira. Tumeweza kusikia mambo mengi sana kuhusiana na kurugenzi ya uchunguzi wa bidhaa na mazingira. Kumbe basi wewe mkulima una haki yako moja kwa moja kufika katika banda hili la GCLA kuja kupata elimu kwa kiasi kikubwa sana. Umesikia kuna uchunguzi wa aina mbalimbali wanaofanya ambao unaweza taka kusaidia kusafirisha bidhaa zako kimataifa na ukatambulika, ukafanya biashara kwa urahisi zaidi kupitia bidhaa ambayo unaizalisha. Kikubwa zaidi, chukua hatua, fika katika banda la GCLA. Ndalini Media, popote tunakufikia.